Bwana, inakuaje mtazamaji wa chaneli yetu ya SYV TV? Karibu tena katika zile story 10 ambazo huaga zinaongelewa sana katika mitandao ya kijamii na zinaangaliwa sana na kufuatiliwa pia, na maanisha kwamba zile story 10 zilizo trend katika wiki hii hapa. Story ya 10 kabisa kwa siku ya leo iliyo trend ni story inayomhusu Idrisa. Idrisa story yake ambayo alichekesha sana miongoni mwa watu maarufu akiwemo Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na watu wengi ambao walihudhuria katika tuzo hizo hapo za SZIFF. Tukija katika story ya 9 ambayo imetrend katika siku ya leo hii hapa, inamhusu mtaalamu na mkali kabisa wa kuchekesha ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu, lakini pia ni moja kati ya ubunifu wa hali ya juu ambao hujawahi kutokea mtu akaishirikisha familia yake. Hapa namzungumzia Uncle Zoom pamoja na familia yake. Na moja kati ya clip ambayo inachekesha sana ni ile ambayo bwana Uncle Zoom akiwa na mke wake walikuwa wanaimba nyimbo ya Super Care ya Aslay pamoja na Nandy, ambayo wao sasa waligeuza ikawa. Na story ya 8 inamhusu Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto ambao walionyesha kukumbatiana na kushare mambo mengi sana ndani ya stage ya tuzo siku ya usiku wa tuzo. Kiukweli ilizua pia minong'ono mingi na habari nyingi sana ambazo watu wengi macho yao walijaribu kumtazamia Wema Sepetu kalizungumzieje na kalionaje swala, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya washiriki waliopata tuzo siku hiyo ya usiku wa tuzo. Lakini pia story namba 7 inamhusu tena Uncle Zoom akiwa na mwanae ambaye kuna clip wamecheza ambayo Uncle Zoom ana mtoto anaenda kwa Uncle Zoom anamwambia, baba, watoto wanapatikana wapi? Baba yake akamwambia wanapatikana hospitali. Alafu mtoto akang'ania, basi baba, mimi nataka niende nikamtafute nikamchukue mtoto hospitali ampeleke. Alafu babake akamwambia, anamdanganyia kwamba asubiri kwanza yeye. Mtoto akasala akaanza kulia. Mwisho Uncle Zoom akamwambia kwamba basi fresh nakupeleka kwa mwone mtoto. Na story ya 6 inamhusu Idrisa kuwavunja mbavu Wema Sepetu, Diamond na wote waliokuwepo katika ukumbi wapo wa siku za tuzo. Kuwa makini sana mtazamaji wa SYV TV hapa na ujaribu kufikiria kwamba Idrisa aishawahi kuwa mpenzi wa Wema Sepetu, aishawahi kutoka na Wema Sepetu na wakawa kwenye mahusiano. Lakini pia kwa hiyo Wema Sepetu, Diamond na Idrisa ni watu fulani ambao washawahi kuwa na bifu kati ya Wema Sepetu alivyokuwa na Idrisa, wakati huo Diamond alikuwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia Wema Sepetu akaja kubwagana tena na Idrisa. Sasa shida issue ilikuwa baada ya mtangazaji aliyekuwa katika stage alivyomuuliza Idrisa kwamba ni mtu gani ambaye wewe ulikuwa unatamani aje ili upige naye story na amekuja. Kiukweli macho watu wengi wakawa wanamwangalia Wema Sepetu alivyokuwa ametia huruma kwamba huenda ndio atakayemtaja. Lakini pia Idrisa kwa sababu ni mtu maarufu kwa ajili ya kuchekesha, aliwavunja mbavu baada ya kusubiri kwa muda, alafu kisha akamuuliza mtangazaji, unataka unasubiri jibu? Akasema ya, alafu akamtaja Gabo. Watu wote walibaki hoi hadi Diamond Platnumz na yeye alijikuta amecheka kwa sauti ya ajabu zaidi pamoja na Wema Sepetu. Lakini pia story ya 5 ambayo imetrend ni story inayowahusu wachekeshaji maarufu pia ambao wanakuja wanajiita Nyuki TV, ambao wao wanasema kwamba sikukuu ya mjinga haijawahi kumwacha mtu salama. Issue ni kwamba andika kibao kwamba wanatoa mikopo bure kabisa siku ya wajinga. Wakabandika kitangazo pia wakatoa na namba pale za simu, ambapo kuna mume na mke walienda mpaka ofisi walioelekezwa kwamba pale ndo wanatoa wanaweza wakapata mikopo. Walipofika walimkuta mkurugenzi na ambaye ndo wao walihisi kwamba anaweza akawapatia hiyo mikopo. Yeye aliwaambia wasiwe na shida wala wasiwe na shaka, tayari mikopo wataipata, japokuwa wamechelewa. Watu wa kwanza walipata mikopo mikubwa sana, lakini wao watapata mikopo japo midogo. Aliingia ndani na akawacha nje akiwaambia kwamba wafurahi baada ya kupata mikopo, na mwisho wa siku alitoka na mikopo ya maji ambayo tayari ishatumika. Walibaki Japani na kubaki wameduaa tu, lakini ukweli ndio huo hapo. Ina maana mikopo waliokuwa wanazungumzia wao, ye alizungumzia mikopo ya maji ambayo tayari maji yashatolewa na imebakia mikopo mitupu. Na story namba 4 inayoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni story inamhusu bado Uncle Zumo pamoja na mwanae ambaye wametoa top 3 top 5 ya clip 5.
Ambazo zinachekesha zaidi za Anko Zuma, ambapo kiukweli ndio ukiziangalia amini utaipenda zaidi. Lakini pia nakusihi tu umfuatilie Anko Zuma kwa kuendelea ku search katika nani mitandao ya kijamii mbalimbali ili uendelee kucheka zaidi na zaidi. Lakini pia story namba 3 ni nyimbo ya Harmonize akimshirikisha Diamond Platnumz. Nyimbo inaitwa Kwangwaru ambayo imefanyika katika studio za Wasafi Records chini ya producer Riza. Ya story namba 2 iliyo trend kabisa. Kwanza ndugu mtazamaji wa channel yetu, nataka nikwambie kwamba nimecheka sana baada ya kujaribu kuzifuatilia hizi clip. Ni kwamba ni katika stage ile ya tuzo ambapo mtangazaji alimuuliza Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi, alikuwa mzazi, ni mzazi mwenzio na Diamond Platnumz, lakini alishawahi kuwaga na mahusiano japokuwa alikuwa ya visa sana. Akamuuliza kwamba je, ni mwanaume wa aina gani uliyemuona hapa ndani ya ukumbi ambaye amependeza zaidi lakini pia anakuvutia uwepo wako? Hamisa Mobetto alisema Diamond Platnumz. Pia Diamond alionyesha kwanza kabla hajatajwa alionyesha hali ya kuhamaki, lakini alipotajwa alihamaki pia zaidi na akaendelea kuonekana pia ni mtu ambaye ana furaha kwa kutajwa kwake. Sasa mtangazaji akahamia na kwa upande wa Idrisa, akamuuliza Idrisa, je, ni mwanamke ni yupi ambaye yupo humu ukumbini ambao ulitamani aje na amekuja na unatamani upige naye story? Idrisa akasema mimi najua unajua kwamba na unajua ni yupi ambaye mlengwa zaidi au unataka nimtaje? Watu wote macho kwa Wema Sepetu, lakini pia Wema Sepetu alionyesha hali ya kuwa na huruma zaidi na sura ya huzuni usoni, ambapo Idrisa yeye akasema mtu ambaye alitamani sana kupiga naye story ni Gabo, ambapo aliwacha hoi ukumbi mzima. Na kabla sijapush story namba 1 na kukumbusha mtazamaji wa SYV TV, kumbuka kwanza kama bado hujasubscribe channel yetu, hebu jaribu kubonyeza kibatani chekundu cha kusubscribe, lakini pia ili wa kwanza kabisa kupata kila update zinazoendelea kutrend katika mitandao hii ya kijamii. Lakini story namba 1 ambayo imetrend kushika nafasi ya kwanza tena ni story ile ile ya Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Idrisa pamoja na wote waliohudhuria katika zile tuzo ambayo lakini namhusu Diamond Platnumz kuvunjwa mbavu. Asante sana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. I say bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.